Mapenzi hisia najuta, kukurupukia maji ya moto amenimwagikia, nimekoma mimi nalia, tangu mwanzo niliambiwa, lakini sikusikia, kumbe noma. Mapenzi hisia kiliniponza, ferengia hia kukurupukia, nikalia nikalia. Mapenzi hisia kiliniponza, ferengia hia kukurupukia, nikalia nikalia. Kwa nini nayempenda nipendi mimi, nisiyempenda ananipenda kwa dhati. Mimi nilijua mi mpenzi wa mtu, kumbe ninayempenda mpenzi wa watu. Inauma akili fyatu ya mtu uliwa na mtu vibaya hivyo, vibaya hivyo. Oh.
Hisia za mapenzi, hizi ni hisia.
Na saizi jamaa.
Salama, karibu.
Asante. Samani dada,
Bila samani.
nilikuwa naulizia kazi hapa kwako, naweza nikapata kazi yoyote?
Kwa hapa mimi sina hata kazi
Hata kufagia fagia, kufuafua nguo, alafu sina hata bei, 1,000, 2,000, mimi napokea.
kweli, lakini mimi hapa mwenyewe ndio hivyo hivyo maisha yangu. Labda ungejaribu tu
Uko karibu karibu, labda unaweza ukapata mtu.
Ah, asante.
Ah, karibu.
Na saizi dada.
Salama, karibu.
Asante. Samani dada, nilikuwa naomba kazi
Kazi ipi hiyo?
yoyote tu, hata kufagia, kuosha vyombo, kufua, naweza.
Ndugu yangu alitete sasa hivi, labda ukajaribu kitu nyingine kama litete.
Hata kusuka pia naweza. Sina hata bei, inaanzia 500 na kusuka nywele nzuri tu unapendeza.
Hamna, kazi tena zishaisha.
Sawa dada, nashukuru, lakini nilikuwa nina ombi.
Hamna shida, wewe omba tu.
Hapa nilipo njaa inaniuma, sijala toka nilivyoamka. Naomba unisaidie sambusa hata moja.
Basi tukate sambusa moja hapo.
Haya, asante.
Ah, hamna shida.
Nashukuru.
Ah.
Yule mwanamke una akili timamu kweli wewe? Wewe kupita kunidhalilisha mimi mtaani huko.
Tatizo nini? Umetoka huko ulikotoka, umefika hapa, hakuna hata umeshindaje, hakuna unaendeleaje? Yaani umefika tu na kuanza kubwata, unabwata, unabwata. Haya, shida nini?
Kwa hiyo wewe unanipangia mimi cha kuongea eh? Ina maana wewe ni mtu wa kupita kuomba kazi huko mtaani.
Ah.
Ha? Unakosa nini hapa nyumbani?
Sasa kumbe kelele zote hizo kujaza kote watu, kumbe tatizo ni mimi kwenda kutafuta kazi. Eh? Haunipi pesa ya kula. Haunipi pesa ya kutumia. Haunipi kwa mazima kwa ubaya. Alafu leo tu unaniambia nimeenda kutafuta kazi na kudhalilisha. Hey! Baba.
Sasa wewe leo utanitambua wewe.
Hisia za mapenzi, hizi ni hisia, hisia za mapenzi.
Waifu. Waifu. Naomba usinichukie na kunikasirikia na najisikia vibaya. Pia mwili wangu waifu leo uko vizuri. Alafu nimezidiwa sana. Maana sasa hivi kila nikikuomba ndo hivyo, mara unasema hivi, unasema umechoka hivi. Basi leo hata nifikirie, sababu nimekwama kweli. Nahitaji basi leo nipatie hata haki yangu ya ndoa, kwa sababu niko vibaya sana, nimezidiwa sana.
Hisia za mapenzi.
Hivi mwanaume una kichaa? Kwa hiyo unahisi nina raha sana au nimeenjoy sana ulichonifanyia mchana, si ndio? Hivi Mtutuma, unanichukuliaje mimi? Eh? Unanichukulia kama mtu fulani mjinga mjinga eh? Umefanya nini pale mchana? Maneno gani umemwambia ule mdada? Yaani mgeni wangu mimi amekuja. Tena yani sijamuona kipindi kirefu. Amekuja kunitembelea nyumbani kwangu. Unakaa unamwambia maneno yako ya ajabu ajabu ya ovyo. Unanizalilisha? Nia yako unizalilishe, si ndio? Umeenjoy eh?
Wife. Basi I'm very sorry. Najua nimekukosea sana, naomba msamaha. Kwa sababu mimi ni binadamu. Huenda sawa nimetenda kosa, lakini si kwamba ndo kurudia kosa. All in all, and I know that I love you so much. That because you is my apple, you is my banana, you is my everything in this life. I love you.
Unajua nimechoka eh? Nimechoka kusikiliza wewe ujinga wako. Tena kiufupi sitaki kusikia chochote kuanzia sasa hivi. Niache nipumzike. Sitaki kelele.
Ah, wife na kiangu.
Hisia za mapenzi.
Nakumisi.
Hizi ni hisia, hisia za mapenzi. Hizi ni hisia, hisia za mapenzi. Hizi ni hisia, hisia za mapenzi. Hizi ni hisia.
Za asubuhi.
Salama. Vipi?
Huyu mwanaume yupo kwanza?
Mimi sijaonana naye kwa kweli. Nimeamka tu nafanya zangu usafi hapa. Vipi? Na mbona una viatu?
Kwa kipigo nilichokipokea jana nisingeweza kukumbuka viatu.
Kipigo?
Nimepigwa mimi mithili ya paka mwizi aliyeiba mboga akakutwa na mwenye mboga.
Jamani, kumbe mwanaume wako mbaya hivyo. Hey. Aka sikutegemea jamani. Anakupiga, yani kafikia mpaka kuingia maungoni.
Yaani mpaka ninafikia hatua na ilaumu hii pumzi ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu. Yaani ni bora mimi nife tu nipumzike na haya mateso.
Jamani, usiseme hivyo rafiki yangu. No. Ila mwanaume wako mbaya mpaka kafikia kukupiga. Wewe kwani una ubaya gani? Mbona binti mzuri tu.
Yaani mpaka ninafikia hatua na ilaumu hii pumzi ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu. Yaani ni bora mimi nife tu nipumzike na haya mateso.
Subiri nikushauri. Umetafuta kazi umekosa. Umeambulia kipigo. Kuna kausha damu shoga yangu.
Kausha damu? Kausha damu ndio nini?
Mikopo midogo midogo, unakopa, unalipa kidogo kidogo. Unaweza kujiendesha kwa biashara yoyote.
Hiyo mikopo mimi hela watu nairejeshana nini?
He, wewe usiwe mjinga. Huo mkopo ukiupata, unatafuta kibiashara chochote unafanya. Wewe unapenda kuteseka? Ushauri wangu na kupeleka na mimi ndo nakuwa mdhamini wako.
Kweli?
Eh. Mimi nakupenda na ndio maana nakushauri hivyo.
Yule mwanaume atanichinja mimi.
Mimi jamani, mimi ninavyokuonea huruma shoga yangu nije kumwambia mumeo.
Sawa, mimi nashukuru kwa msaada wako.
Haya udugu wangu. Nenda kapumzike.
Sasa hivi nakuja eh?
Haya. Nipo.
Zai. Zai.
Abe mama.
Message ya hela ishaingia, kakako ametuma ada ile ukatoe ukazie chuo.
Wewe kitoto cha 2000.
Mimi au?
Ah, sio wewe, huyo huko shangingi mwenzako.
Afu kaka acha dharau, acha shobo basi. Umekaa huko kazi kuvuta miganja, mtizame na mirasta yake hiyo.
Ah, wajikuta kuchonga au sio?
Sana tu, kwani unanionaje?
Oa, simu yako imedondosha. Mimi sina muda wa kubishana na wewe mtoto wa kike.